Ni mojawapo ya ziara za maafisa wa kaunti ya Kajiado kuwashawishi wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu kufikishwa katika vituo vya afya kwa matibabu.
Habari onkolong'i.
Wengi wa watoto katika jamii za Wamasai ambao wanaishi na ulemavu hutelekezwa na jamaa zao. Wakati mwingine hufungiwa katika manyata wakiwa peke yao. Katika boma hili, Payaton Sereu anaishi na wanawake wawili walio na ulemavu wa ubongo, yani cerebral palsy. Mume wake aliasi ndoa yao na kumwacha bila makao kutokana na ulemavu wa watoto wao. Jamii ya Wamasai ni ya wafugaji wa kuhamahama, hasa wakitafutia mifugo wao malisho. Wakati wa kiangazi wanapohama ndipo watoto wanaoishi na ulemavu huachwa nyuma. Wakati mwingi akina mama ndio hubaki nyuma kuwashughulikia.
Ukiwa na mtoto kama huyo, hakuna mtu anataka kukusongea, hakuna mtu anataka kuishi na wewe, hakuna mtu anataka kuongea na wewe, kwa sababu wanaona ya kwamba huyo mtoto amezaliwa kwa ajili uko na laana fulani, na wanaogopa laana kama hiyo.
Hiki ni mojawapo ya visa vya watoto wanaoishi na ulemavu katika kaunti hii ya Kajiado ambao wametelekezwa na jamaa zao kutokana na unyanyapaa. Serikali ya kaunti ya Kajiado imekuwa ikifanya kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusiana na watoto wanaoishi na ulemavu ili wawapeleke watoto wao katika vituo vya afya kwa matibabu badala ya kuwaficha.
Asilimia 98 ni wanawake ambao ndio wanashughulika sana na hawa watoto, na tunaona mabadiliko kwa sababu tumeshaona idadi kubwa ya watoto wakiletwa kusajiliwa pamoja na watu wazima. Hiyo inaashiria kwamba kuna mabadiliko katika mtazamo wa mtoto mwenye ulemavu.
Mipango ya mbeleni ni kwamba kwanza kabisa tukishajua ni wangapi na wako wapi na ni aina gani, zile fedha kidogo ambazo tunazo tutaweza kujua tutazigawanya namna gani. Labda tutasema kwamba tungependa kujenga shule ya viziwi kama viziwi ndio wengi. Labda kuna shule ya walemavu ambao wana ulemavu wa miguu.
Hamasisho hilo huenda limezaa matunda. Katika kituo hiki cha watoto katika hospitali ya rufaa ya Kajiado, Tumanka Matampei anapata matibabu. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 12 hajawahi pata chanjo yoyote. Miguu yake ilipooza akiwa na umri wa miaka 5.
Mama akawa amebarikiwa na watoto wengine wawili. Sasa akawa anashughulikia wale wadogo, akawa huyu sasa ashughulikiwi. Ndio sasa imeelekeza katika hali mbaya ya kiafya.
Kulingana na utafiti unaofanywa na serikali ya kaunti ya Kajiado, watoto wengi huzaliwa nyumbani na hivyo hawapati chanjo ya kuwalinda polio. Idadi kubwa ya ulemavu unatokana na kupooza na matatizo ya ubongo. Watu wapatao 3,000 tayari wamebainika kuwa na aina tofauti za ulemavu. Utafiti huo unapoendelea, ni tumaini la serikali ya kaunti kupata idadi kamili ili kuweka mikakati ya kuwasaidia wanaoishi na ulemavu. Dana Rose, QTV.
Tulikuwa na social service.